Tuanze.
Semaji, habari za Mauta, wanasemaje?
Safi kabisa. Na wako salama.
Simba Queens wametua hapa, ametoka kuwapokea. Neno lako kwa mashabiki wa Simba, wewe kama msemaji.
Kwanza na tunawashukuru mashabiki wote wa Tanzania, mashabiki wa Simba duniani kote, ambapo muda wote wa mashindano pale Morocco walikuwa bega kwa bega na timu yao kwenye kuisapoti, kuiombea dua na kuangalia mechi zetu wakati Simba Queens ikipambana. Tunawashukuru sana kwa sababu nguvu zao, dua yao ndio ambayo imewapelekea Simba Queens kupata mafanikio ambayo wameyapata. Lakini kwa upande wa utawala, kwa upande wa uongozi, kwa maana management na bodi ya wakurugenzi, tunawapongeza Simba Queens kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wameshika nafasi ya nne. Ni nafasi kubwa kwa sababu ni Simba Queens ni timu nne bora barani Afrika. Wakati wanaondoka, mnakumbuka tuliweka wazi kwamba malengo yetu ni kuvuka hatua ya group stage na kucheza nusu finali. Hilo likafanikiwa, wakaweza kutinga hatua ya nusu finali, wakacheza wakapoteza, tukaja tukaondolewa, tukacheza tena mchezo wa kutafuta mshindi wa nne. Kwa sisi kama Simba, kwa maana utawala, hatuna cha kuwadai Simba Queens. Malengo ambayo tuliwawekea wameweza kuyatimiza na kuyafikia. Tunawapongeza wachezaji wa Simba Queens, tunawapongeza benchi la ufundi, tunawapongeza msafara mzima ambao uliongozana na Simba Queens kule Morocco. Wamefanya kazi kubwa, hatuwadai, tunawapongeza. Wameiheshimisha Simba, wameiheshimisha nchi, wameiheshimisha Tanzania, wameiheshimisha CECAFA.
Leo umemtangaza kocha wa magolikipa Zakaria kutoka Morocco. Kwanza watu waamini ile CV yake, ni kweli?
Ni kocha mkubwa sana wa magolikipa Zakaria Shiloh ni kocha ambaye sisi kama Simba tumechukua muda mrefu kumtafuta kocha wa sampuli yake, kocha wa ubora wake. Nahitaji kocha ambaye atakuja kudevelop, atakuja kumaintain viwango vya wachezaji wetu. Tuna makipa bora sana, Aishi Manula, Beno Kakolanya, Ali Salim, Ahmed Teru. Kama hawajapata mwalimu mzuri wa kuweza kuwa maintain, kuweza kuwaboresha, kuweza kuwaongezea ubora, maana yake ni kwamba wanaweza wakapoteza ile sifa yao. Lakini kama haitoshi, nahitaji makipa wetu hawa waweze kushindana kwenye level za kimataifa. Nahitaji makipa wetu waweze kufanya vizuri miongoni mwa makipa bora barani Afrika. Tunamtaka Aishi Manula ashindane huko na kina El Shaarawy. Namtaka Beno Kakolanya ashindane huko na kina Onyango. Sasa hawawezi kufikia huko kama hawana mwalimu mzuri, na ndiyo maana tumeleta chuma hiki Zakaria Shiloh kutoka Morocco. Tumempa mkataba wa mwaka mmoja. Tunaamini kwa uzoefu aliokuwa nao, amecheza mpira, amefundisha mpira, amesoma mpira, ni complete man, ni mtu ambaye amekamilika. Tunaamini katika yeye atawafanya vijana wetu kuwa bora zaidi Afrika hii.
Kwa nini mmempa mkataba wa mwaka mmoja? Muone kama ni mfupi zaidi kwenye kile ambacho mna achieve, ambacho mnataraji kukipata kutoka kwake.
Ni mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kurenew, renewable contract inaitwa.
Leo kocha Mgunda amezungumza na amelia kuhusu majeruhi, lakini mashabiki wa Simba wengi wanasema majeruhi ya Simba yanatokana kutokana kumkosa kocha wa viungo. Kwenu nyinyi kama Simba, hili mnalizungumziaje na mmelipangaje?
Ni kweli hatuna kocha wa viungo, nami niwaambie tu wana Simba ya kwamba wasiwe na mashaka kama ambavyo tumesema ya kwamba wiki hii tunaboresha benchi la ufundi. Tayari tumeanza na goalkeeping coach ametua Zakaria Shlah, na muda si mrefu ndani ya wiki hii hii tunakwenda kufanya maboresho mengine katika kila eneo ambalo liko wazi ndani ya Simba Sports Club. Of course tuna majeraha, lakini ni majeraha ya kimpira, ni majeraha ya kimchezo, na tatizo la hilo na kwenda kulitibu very soon.
Mnaenda kukutana na Namungo baadaye, unawaambia nini?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana, na mimi niwaambie wana Simba ya kwamba leo ni Jumatano, lakini wajitahidi wafanye shughuli za watu, kazi za watu mapema. Tukimaliza tukutane Benjamin Mkapa. Ni mechi ngumu ambayo inawahitaji sana mashabiki wa Simba. Kelele zao, nguvu zao, support yao itatuwezesha kuvuna alama tatu. Nguvu ya mashabiki ni kubwa sana kwenye kuisaidia timu kuweza kupata matokeo. Wao wanaona kuna timu nyingine hivi sasa mpaka zinafanya bure mechi zao ili mradi tu watu waingie uwanjani, kwa sababu wanatambua thamani na ukubwa wa mashabiki kwenye kuchangia timu kupata matokeo. Mimi niwaambie wana Simba ya kwamba tukutane baadaye Benjamin Mkapa, twende tukapambane, twende tukasaidiane kwa pamoja kusaka alama tatu mbele ya Namungo FC.
Shukrani sana.
Asante.